Hii ni Miracles of Voice of God kutoka kwa Andrew Kilulu, imekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu uwepo tulivu wa Mungu. Uwepo tulivu wa Mungu umevifanya vyote vilivyo ndani ya uwepo wake kuwa tulivu. Uwepo kamili wa Mungu umefanya vyote vilivyo katika mbingu na nchi kuwa tulivu. Kwa uwepo tulivu wa mwili wako umefanya viungo vyote vilivyo ndani ya uwepo wa mwili wako kuwa tulivu. Kwa uwepo wa ndoa yako umefanya vyote vilivyo ndani ya ndoa, mume na mke, kuwa tulivu. Kwa uwepo tulivu wa familia yako umefanya vyote vilivyo ndani ya familia, wanyama, wadudu, baba, mama, watoto kuwa tulivu. Kwa uwepo tulivu wa kijiji chako umefanya wote walio ndani ya kijiji, wewe, ndoa yako, ndoa ya majirani, wewe na majirani zako, na vyote vilivyo ndani ya kijiji kuwa tulivu. Kwa uwepo wa mkoa wako, kwa uwepo wa taifa lako, vyote vilivyo ndani ya taifa, dini, dhehebu, kabila, mila na desturi, na vingine vyote vilivyo ndani ya taifa hilo vimekuwa tulivu. Kwa uwepo wa dunia umevifanya vyote vilivyo ndani ya dunia kuwa tulivu. Kwa uwepo wa ardhi umevifanya vyote vilivyoumbwa au vilivyo na ardhi kuwa tulivu. Kwa uwepo wa mbingu, yani anga, umefanya vyote vilivyo ndani ya anga kuwa tulivu. Utulivu wa uwepo wa Mungu, vyote vikawa na utulivu. Kwa kuwa uwepo ndio utulivu, uwepo ndio utawala, uwepo ndio pumziko. Na kwa uwepo wa mbingu na nchi, vyote vilivyo ndani ya mbingu na nchi vikapata pumziko na utulivu wa mamlaka ya mbingu na nchi. Uwepo wa utulivu wa Mungu umekufanya wewe hapo ulipo katika kukutanishwa kwenu na uwepo kuwa na utulivu, kuwa na pumziko, kwa kuwa uwepo umewaweka pamoja, uwepo umewafanya muishi sura moja, uwepo umewafanya kuwa na mamlaka moja, uwepo umewafanya kuwa na furaha moja, uwepo umewafanya mkawa na pumziko moja, pasipo kujalisha wewe uko wapi, uko katika mbingu, uko katika dunia, uko katika mkoa huo, uko katika familia hiyo, uko katika ndoa hiyo, uko katika dunia au popote pale ulipokuwepo, lakini kwa uwepo wa mbingu na dunia umewaweka wote mkawa na sura moja, pumziko moja, raha moja. Yaani chochote unachokifanya katika dunia, katika mbingu ndicho wanachokifanya, ndiyo sura ya hicho kinachofanyika katika upya wa mwonekano wake. Kwa uwepo wa Mungu pale alipokuwepo, kwa uwepo wa Mungu, yani vyote vilivyopo mbingu na nchi, vyote vimepata utulivu, vyote vimekuwa na utulivu. Ndoa yako imekuwa na utulivu, familia yako imekuwa na utulivu. Kwa uwepo ndio unaowakutanisha. Uwepo wa ndoa umewakutanisha wewe mume na wewe mke. Uwepo wa familia umewakutanisha wewe mtoto, baba na mama, na vyote vilivyo ndani ya familia. Kwa uwepo wa kabila, taifa na vingine vyote pale vilivyokuwepo, ndiyo imewakutanisha ninyi mkawa kitu kimoja, yani mamlaka moja, na kuonekana kwa umbo la mwonekano wako huo, kwa uzuri wa umbo lako hilo katika sura hiyo moja. Kwa kuwa kabla ya uwepo hakukuwa na chochote, na baada ya kutoka kwenye uwepo mlirudi kutafuta uwepo. Mlitoka kwenye uwepo na kurudi kwenye tarajio, yani imani, kusubiria ambacho kitakuwepo, kusubiria uwepo. Na kilichowatoa kwenye uwepo ilikuwa ni kutaka kujua sura ya umbo ulilonalo hapo kwamba linafanana na vingine vyote. Sura yako wewe hapo ulipo kwamba inafanana kwenye vingine vyote katika kuwakutanisha kwake. Hapo ulipo, kuitazama pesa kama ina macho kama wewe, ina mdomo kama wewe, ina masikio kama wewe, ina tumbo kama wewe, inazaa kama wewe, yani sura kama inafanana na wewe, sura yako kama ipo kwenye vitu vyote, kama kweli uwepo wa sura yako kwamba upo kwenye vitu vyote, upo mbinguni na duniani. Ilikuwa unataka kuhakikisha, ukarudi kwenye imani, kwenye kuvitazama vitu, kukitazama pale kilipo kwamba je, kinafanana na kuwa ndani ya uwepo wa ndoa, uwepo wa familia, uwepo wa mbingu, uwepo wa mwili wako. Hapo ulipokaa, kuitazama ardhi kwamba ilipo hapo imefanana sura na wewe. Je, inaongea? Ina masikio? Inakula? Inajisaidia? Na vingine vyote katika kutenda kwako. Je, na ardhi inafanya? Ilikuwa ni kutaka kuhakikisha, ili upate kujua thamani yako, thamani ya sura yako kwamba inafanyika kwenye vyote, ipo kwenye vyote, ina mamlaka kwenye kila umbo. Kutaka kujua anga, dunia, mbingu, je, inafanana na wewe? Je, dunia ina mdomo kama wewe? Ina macho, ina masikio, ina pua, inafanya vyote kama unavyofanya? Kutaka kujua mnyama, jiwe linaongea, lina mdomo, linafanya yote kama kwa kutenda kwako. Ni sura ya mkono wako wewe, ya miguu yako wewe, ya tumbo lako wewe, ya hicho ulicho nacho hapo. Kutaka kujua mimea inafanana na wewe. Je, inaongea? Ina miguu, ina mikono, ina masikio? Je, iko kama wewe? Kutaka kujua bahari, maji, je, yanazungumza, yanaongea, yanasikia, Yana masikio, yana vyote kama jinsi ulivyo hapo. Kutaka kujua mazao yako, sura ya mazao yako yanafanana na wewe. Kutaka kujua wadudu na vingine vyote popote pale kilipo, pasipo kujalisha ni kikavu au ni kibichi, bali je, kina sura yako wewe? Ilikuwa ni imani baada ya kutoka kwenye uwepo, ili ujue kwamba thamani ya sura yako kuwa kwamba ni moja, unachokifanya ni kimoja, na kwa uwepo wa mbingu na nchi imefanya kila unachokifanya kwamba ni mbingu imefanya, kwa kuwa ndicho kinachofanyika kwenye chochote popote kilipokuwepo, ili urudi kwenye pumziko la uwepo. Sasa je, ni nini ambacho unakifanya na vingine vyote ambacho hakifanyi? Kikwapi ambacho ni zaidi unachokifanya ambacho wengine hawafanyi? Ni nini ambacho wewe umekuwa zaidi, sura yako imekuwa zaidi, ambacho wengine hawana? Nakwambia mmefanana sura moja. Haijalishi una mwonekano gani, lakini wewe hapo ulipo umefanana sura na pesa. Ndiyo, pesa inaongea kama unavyoongea, inasikia kama unavyosikia, inatembea, inakula, inazaa na mengine yote kwa kutenda kwako na kufanya. Kusiwe na cha kutafuta chochote katika vyote vya kutenda kwako, kwani vyote vipo. Upo katika maumbo ya mwonekano wote, upo katika upya wa kuonekana kwa sura ya pesa, mazao, mashamba, mimea, matunda, chakula na vyote, sehemu zote, popote pale kilipokuwepo. Upo. Hakuna cha tarajio lingine, kwa kuwa kwa uwepo vyote vimekuwepo. Unachokifanya hakuna cha kusubiria, kwani hicho ulichokifanya ni kamilifu, ni sura kamilifu kwenye vyote, ni sura kamilifu katika mbingu na dunia na vyote vilivyokuwepo na vyote vilivyopo. Na kufanya unachokifanya wewe hapo ndiyo pumziko, ndiyo raha. Sura yako hapo ndiyo pumziko lenyewe, ndiyo raha yenyewe. Kuishi ndiyo raha, kwa kuwa hakuna kinachokuja kuchukua mwonekano wako, hakuna kinachokuja kuchukua umbo lako, bali vyote ni vya sura yako ya kufanana na mkono wako, vya kufanana na rangi yako, vya kufanana na macho yako, vya kufanana na midomo yako, vya kufanana na chakula chako, na vya kufanana na kuongea kwako, vya kufanana na vyote unachokifanya hapo ulipo. Na kufanya kila unachokifanya, kila kilicho kwenye umbo la mwili wako ni kwamba ni utawala, ni utulivu, ni pumziko, na kimejitosheleza, na kila kimoja kwa kuwepo kwake na kwa kutenda kwake ndiyo raha yake.
Utulivu katika uwepo wa Mungu tulivu. Ukiwa ndani ya dunia, ni nini bado unatafuta? Je, ni dhahabu? Ni almasi? Ni pesa? Ni nyumba? Ni majirani? Au ni yupi? Ukiwa katika mwili huo, viungo vyako ni nini bado kinatafuta? Je, ni moyo? Ni figo? Ni maini? Ni macho? Ni nini? Lakini kwa uwepo wa mwili wako, viungo vyote havina haja ya kutafutana, bali vyote pale kilipokuwepo, vingine vipo. Na uhakika wa kuwepo kwake pale ni kwamba hakuna umbo la kuweza kukaa pale, bali vyote vitabaki vya kufanana na umbo hilo. Tarajio. Moyo utarajie nini kwa kile unachokifanya zaidi ya wenyewe kuwepo kwake? Je, utarajie figo kwa uzuri wa kujisifia kwake? Utarajie figo itoke mahali pake na kwenda kukaa pamoja na moyo, pasipo kujua figo na moyo imewekwa pamoja kwa uwepo wa mwili wako. Ndivyo ilivyo kwako wewe hapo ulipo, kwamba dunia imewaweka pamoja. Hauendi kutafuta chochote mbali ukiweke hapo zaidi kwako, bali pale pale kilipo kipo kwako. Ni mwonekano wako, ni sura yako wewe. Uisubirie pesa itoke kule ikuje hapo, uifuate pesa urudi nayo nyumbani, bila kujua pesa tayari iko ndani ya nyumba yako. Na zaidi, ubaki ukiendelea kufurahia umbo la mwonekano wako huu, ambapo sura hiyo ndiyo huchukuliwa na pesa na kuwa na umbo lake hilo. Kwa hiyo ulipo hapo upo kwa utulivu wa uwepo wa Mungu. Kwa uwepo hakuna tarajio, kwa uwepo hakuna subirio, kwa uwepo ni pumziko na raha ya kila kilichopo, ya kila unachokifanya, kwa kuwa kila unalokifanya lina thamani sawa na lile ambalo linafanyika na kwingine kote. Kwa uwepo wa mashamba yako, wewe umekuwa shamba. Kwa uwepo wa chakula chako, wewe umekuwa chakula. Kwa uwepo wa ndoa yako, wewe umekuwa ndoa. Kwa uwepo wa familia yako, wewe umekuwa familia. Kwa uwepo wa kazi yako hiyo, ya taaluma yako hiyo, wewe ndio umekuwa kazi hiyo. Kwa uwepo wa pesa, wewe ndio umekuwa pesa hiyo. Kwa uwepo wa chochote, wewe ndio umekuwa hicho. Pata pumziko na utulivu wa uwepo wa Mungu. Pata pumziko na utulivu wa raha ya uwepo tulivu wa Mungu. Mungu alikutazama hapo ulipo na akapata kutulia, na kukutazama akajua sura yako kwa hayo unayoyafanya, hakika ndiyo sura yake yeye katika umbo la mwonekano wake. Na utulivu wake ni baada ya kujua kwa umbo lako hilo kwake pale haukai. Utulivu wa ardhi baada ya kujua kwa umbo la mwonekano wa bahari, hakika yake haiwezi kukaa katika nchi kavu. Kwa umbo la mwonekano wa nchi kavu, hakika yake haiwezi kukaa katika bahari, na kufanya bahari ikawepo milele.
Nchi kavu ikawepo milele, lakini ni sura moja ya kinachofanyika na wote. Kinachofanyika na bahari ndicho kinachofanyika na dunia au ardhi. Kinachofanyika na ardhi ndicho kinachofanyika na bahari. Na kufanya pumziko ni bahari kuwepo. Raha ni bahari kutenda yanayotendeka. Ni ardhi kufanya ya ndani ya ardhi, yani ardhi kuwepo, na ndio pumziko na raha. Kaa hapo katika utulivu, fanya hicho kwa pumziko, na unachokifanya hakina tarajio, bali hicho ndio kilikuwa tarajio na pumziko la raha, la uwepo wa mbingu, la uwepo wa mwili wako, wa uwepo wa chochote popote pale kilipokuwepo. Kaa kwenye pumziko, kaa kwenye utulivu, pata raha ya uwepo tulivu wa Mungu. Pokea uwepo tulivu wa Mungu. Pokea uwepo tulivu wa familia yako. Pokea uwepo tulivu wa wanyama wako. Pokea uwepo tulivu wa kila kitu. Pokea uwepo tulivu wa sura yako hiyo kwenye vyote popote katika kutendeka kwake. Pokea na amani ya utulivu wa Mungu na pumziko lake liwe pamoja nawe hapo kwenye sura hiyo ya hicho unachokitenda hapo kwako. Pokea na amani iwe nawe.